121 wokovu kwa ajili ya kukaribisha neno. Yesu ni furaha yangu, amejaa pendo kweli, anaweza kusimika kila mwenye udhaifu, ananipa ujasiri. Kwa ajili ya kukaribisha neno. Yesu ni furaha yangu, amejaa pendo kweli, oh, anaweza kusimika akila mwenye udhaifu, ananipa ujasiri, nguvu na faraja, hata nikionja kufa. Bwana Yesu, Yesu ni mchunga. Piga makofi. Iyo hata nikionja kufa, Bwana Yesu ni mchunga wangu. Nimefungwa na Mwokozi, kwake fungo cha upe. Iyo hata, piga makofi.
Hata
kufa kuwe, piga makofi. Kunitenga iyo mimi wake siku zote, ninataka kumtii nani Yesu, kwa neema nimepona, nisitumikie iyo kwa neema, kwa neema nimepona, nisitumikie za iyo kwa mikono, kwa mikono ya upendo, ninakumbatiwa na sitaweza kutafsiri pendo, pendo kikubwa kwangu, napokea, pokea nguvu ya yanijaza, yanijaza moyo wangu. Yesu, Yesu ananiongoza ndiyo katika safari hii. Bwana Yesu, Yesu ananiongoza wapi katika
safari ya
napokea, napokea nguvu yake yanijaza moyo wa ujumbe. Yesu ananiongoza katika safari ya ujumbe. Yesu ananiongoza katika safari yangu. Tusimame, some neno la Mungu.
Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 6. Tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe. Amen. Tunaomba. Mungu mpenzi, kwa kweli maneno makali ambayo ulinena kwa midomo ya binadamu, Baba, Sauli kabla hajawa Paulo asingesema maneno haya Bwana, maana alikuwa ni muuaji, alikuwa na hasira kali kama nabii wako anavyosema, mdomo ukiwa pembeni kwa sababu ya hasira na pua ndefu kama ndoano. Yesu Kristo. Lakini upande wa pili mwingine palikuwa na Matia ambaye alikuwa mtu mzuri, mcheshi, sociable, ambaye alikuwa na sifa zote ambazo wanadamu wanazozitaka. Lakini wewe uliangalia ndani ukasema, namtaka Paulo. Baba, kwa sababu ulijua kwamba ndani ya Matia hamkuwa chochote, na aliongelewa mara moja tu asema nabii, wakati walipokwenda kumchagua yeye, hapo tu hakuna sehemu nyingine ambayo walimsema. Baba, uchaguzi na uteuzi unatoka kwako Baba, na ndio maana unatuambia kwamba tusitegemee sana kuitwa, maana hakuna ambaye anaitwa na shetani, wote wanaitwa na wewe. Lakini je, baada ya kuitwa wewe ni mbegu ambayo ilikuwa umilele kwa ajili ya uzima wa milele? Baba, tusaidie jioni ya leo wakati tunapokwenda kusikia maneno yako. Umetupa angalisho, umetupa Yesu Kristo umakini wa kusema kwamba hii injili ambayo tumeipokea, haijalishi tunaweza tukasoma na kusikiliza kanda na kupata mafunuo zaidi na zaidi Baba, lakini tukilifasiri vibaya Baba, tukifafanua vibaya, ni utengano mkamilifu na wewe, ni kifo. Tusaidie Bwana, wala kushakia neno moja tu ambalo umenena kupitia mjumbe wa sasa ni mauti. Tusaidie Bwana. Ndio maana ulitupa tahadhari na kutuambia tusizitegemee akili zetu. Tuko hapa Bwana kwa ajili ya kusikiliza wewe, chini ya damu, katika jina Yesu Kristo tunaomba, amen. Nawasalimia na wakaribisha tena jioni ya leo katika jina Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu tena kwa kutupa nafasi hii kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Ni neema, sio kwa uwezo wetu, ni neema tu ya Mungu ambaye ametupatia hii. Tunaendelea na somo yetu ya kuigeuza Injili kwa sababu neno hili wengi wanaanza ibadilisha, na unakuta wanahubiri na upako kabisa, upako wa mingi, kama vile wanaweza nyanyua imibari waitupe sehemu fulani. Lakini wewe ambao umefunzwa vizuri, ukisikiliza, unaangalia anavyokwenda na nukuu kanda na anavyoelezea, Ni tofauti na vile mjumbe alivyokwenda kumaanisha. Tunasikia vizuri? Kwa sababu wale watu ambao walikuwa kipindi cha Paulo, watu wa Efeso, watu wa Beroya, wao hawakuangalia kile ambacho mhubiri alisema. Tunasikia vizuri? Wao walisikiliza makini kile ambacho mhubiri anataka kumaanisha kwa yale maneno ambayo yeye anayanukuu. Tunasikia vizuri? Na ndio maana leo sio ule ambaye anayesema tu Branham adi Branham adi, a si shetani naye alichukua imeandikwa, si ndio hivyo? Yesu alisema imeandikwa, shetani naye akasema imeandikwa, si vyote vilikuwa vimeandikwa, lakini sanse, maana, lengo, roho ya yale maandiko ndio ilikuwa sasa iko tofauti baina ya Yesu na nani? Na shetani. Tunasikia vizuri? Leo hii jana nilifuata mahubiri moya hivi ya pastor umoya anasoma jumbe, anasema nyie ambao mnatafuta ufufuo, sikie ufufuo sasa, nyie ambao mnasubiri ufufuo. Unasikia vizuri? Je, watu waishafufuka? Branham waishafufuka? Lakini leo watu wanakuhubiria eti kwamba ufufuo ushafanyika, eti kwa sababu ni wewe ilikuya, eti neno nabii alipewa neno kule ndio ufufuo ukao umetimiliza pale. Tutairudilia tena ile ile jumbe usikie tena nabii anavyosema, tuone kama ndo vile nabii alivyomaanisha. Tunasikia vizuri? Ujumbe wetu ni kuigeuza Injili. Paulo akasema sio kuigeuza eti kuleta ingine ya mpya, lakini kuko watu ambao wako nataka kuigeuza, kuionyesha kwa namna nyingine, ni ile ile, lakini sasa wako wanataka waonyeshe kama vile wao ndio wako specialist, wako special sana, ni wa kipekee sana wanapokwenda kusoma, ili wewe uone kama vile ni kitu fulani cha mpya sana ambacho hakijakuwepo. Kumbe ni ujumbe tu wa kawaida tu, mahubiri ambayo yalihubiriwa kwa urahisi tu. Lakini sasa kwa sababu ana roho ile, ana pepo ile sasa ya umaarufu ya kuonekana kwamba yeye ndo anasoma sana message, anasikiliza kanda sana, ndo anajikuta kwamba yeye ndo anafunuliwa sana kuliko wengine, aonekane kama iko tofauti na wahudumu wengine. Sasa hiyo hivyo ni shetani, haiko tena Mungu. Tunasikia vizuri? Ambaye alipewa ujumbe wake alikuwa na ubiri tu kwa unyenyekevu, kwa urahisi tu, hakukuwa na vya mingi mingi. Unaona? Lakini wengine wanachukua kule, Yesu aisha kuja hivi, unyakuo tayari umeshatimia na ufufuo umeshatimia. Sasa ona mwenye anasema ufufuo umeshatimia, akingali na zini, anaanguka na mwanamke, akingali anatafuta ba kuoa, kwenye ufufuo utaoa tena? Ufufuo utaishi hapa duniani? Yohana alikuwa mtu ambaye alikuwa anaishi pande mbili, yuko hapa duniani na yuko mbinguni. Mbinguni ni wapi kwanza? Dogo niletee langu simu hii. Kuna ujumbe ambao nataka niusome hapa, sikie nabii anavyosema.
Tunasoma ujumbe hapa, nabii alihubiri ni kwenye kama lakiri ya Pasaka hivi kama sikosei. Dama nitakuchapa. Nabii anasema hivi kwenye muhuri wa Pasaka, muhuri wa Pasaka wa 65, 65 hapa, sikie nabii. Tarehe 4, tarehe 10 mwezi wa 4, muhuri wa Pasaka 227, muhuri wa Pasaka. Nafikiri tushaka isoma tena hii. Nabii anasema hivi, muhuri wa Pasaka tarehe 10 mwezi wa 4 65. We dama, we takuchapa. Nabii nilisimama pale nikaangalia ng'ambo wakati huo, umepaona muhuri. Muhuri wa Pasaka tu tarehe 10 mwezi wa 4. Ni muhuri wa Pasaka tu. Nilisimama pale nikaangalia ng'ambo wakati huo, nikaona makumi elfu mara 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 maelfu wakija, vijana wanaume na wanawake wakikimbia, wakinikumbatia, wakipaza sauti. Nikaangalia moja kwa moja nyuma na kujiona mwenyewe nimelala kitandani. Ee Bwana, jalia niangalie nyuma ya pazia la wakati. Hapa wakati Mungu alipomuonyesha ile ono ya pazia la wakati kule ambako kunaenda watakatifu kwenye kiwango cha sita, ndipo aliona vijana wanaume kwa wanawake wa mabinti ambao wanakuja kumkumbatia. Nasikia vizuri? Wewe acha fujo. We. Ni kitu gani? Ni nguvu za kuuisha zitakazotunyakua. Hizo nguvu kuu za kuuisha, Nguvu za kuuisha zimekuja katika siku hizi za mwisho. Nasikia nguvu za Mungu ambazo zinauisha, zinaleta uzima, kama zile zile ambazo zilimtoa ndugu Branham wakati alipokuwa amelala kitandani, zikamtoa yeye, zikamtuma moja kwa moja kwenye kiwango cha sita, akaenda kuona wandugu na wadada kule. Unasikia vizuri? Mtu wa madhehebu akikwambia aliona paradiso, akiona nini, mwambie huyo anaenda kuzimu. Paradiso ishagafungwa. Tunasikia vizuri? Paradiso kipindi cha zamani ilikuwa ni sehemu ambapo watakatifu wa Agano la Kale walipokuwa wakifa. Wa kwanza kufa hapa duniani alikuwa nani? Abeli. Abeli vile alivyokufa moja kwa moja alienda kuzimu, sehemu inayoitwa nini? Paradiso. Kule ndo kulikuwa vifungo, wale wote ambao wanaomtumikia Mungu, wale wote ambao walikuwa wanampinga shetani, wao ndo walikuwa wanaenda wapi? Kuzimuni, sehemu inayoitwa paradiso. Kwa sababu gani? Ile damu ya mnyama ambayo walikuwa wanatumikisha Agano la Kale, ile ilikuwa ni damu ambayo isingetoa nini? Dhambi. Tushaga visoma hivyo na tushavieleza sana. Tunasikia vizuri eh? Kwa hiyo ilibidi pawe damu ya Mungu mwenyewe anayestahili ili aondoe zile dhambi. Sasa ile dhambi ilitokana nini? Ilitokana na kuanguka. Ilitokana na kuanguka kwa Adamu na Hawa. Wakati walipoasi neno, ndo dhambi ikaingia, ikaanza leta yale matatizo ambayo kila mtu anayajua. Unasikia vizuri? Baada ya hapo sasa, ijalishi wewe ulimtumikia wakina Samsoni, wa Ibrahimu, wa Samueli, wa Daudi, wa Sulemani, wale wote watakatifu ambao mnawajua, ambao Mungu aliwatumikisha wote walipokuwa hadi kufikia kwa Yohana Mbatizaji na wa Simeoni, kwa sababu Simeoni alifaa tu kumuona Yesu wakati iko mchanga, na akaenda kumbariki, akamweka Yesu wakfu kwenye hekalu na akaenda kufa. Vile alivyokufa alienda moja kwa moja kuzimu, sehemu inayoitwa paradiso. Sasa wale ambao walikuwa wanakufa katika dhambi walikuwa wanaenda sehemu ya mateso. Ndio ile nabii alihubiri, nafsi zilizo kifungoni. Sasa zile zilifungwa kwanza, wale wote ambao walikataa kuanzia kipindi cha Nuhu, Musa hadi Yesu alivyokuja, wale wote wenye walikataa Injili walikuwa wakifa wanaenda moja kwa moja kuzimu. Kuna sehemu ambao walikuwa wanaenda sehemu ya mateso. Tunasikia vizuri eh? Kwa hiyo mtu akikwambia eti yo mie nilipata ono nikaona paradiso, huko peluzi ya mzuri au kuko barabara ya lami nikaona mataa yote, yaani hiyo ameenda kuona wapi? Kuzimu. Kuzimu ndio huko malami, magorofa. Tunasikia vizuri? Sasa nabii anasema hivi, wakati alipokuwa yuko pale kitandani akaona ono, alikuwa anatafakari neno la Mungu, akaona pazia, akaanza kutafakari. Mungu akamwambia, je, unaweza pendezwa uone kule ambako watakatifu wanaendaga? Akasema ndiyo, hiyo inaweza nisaidia. Unasikia? Ndipo akamuonyesha. Sasa nabii anasema kwamba akatoka muyeye yule Branham mwenyewe mwenyewe sasa akatoka akaenda kiwango cha sita. Branham kimwili akabakia wapi? Ukitanda. Unasikia vizuri? Na ndio maana mtu iko mara hii mara mbili, asema nabii. Kuna mmoja wa mwili wa kawaida wa nyama wa udongo, na mwingine wa pili ambayo ni nini? Ni nafsi. Na ndio maana mtu anapokufa, yaani vile tunavyoenda kuzika mtu kwenye kaburi, sio kwamba tunaenda mzika yeye wote, hapana. Tunaenda acha mwili pale ambako ulikotoka, kwa sababu miaka ikizidi pale pale kwenye ulienda zika, ukiita tena kuchimbua pale, ule mwili hautauona tena. Unasikia vizuri? Kwa sababu gani? Huu mwili huu wakati unapoenda kwenye ardhi, zile elema, ile matiere ambayo ilitengeneza huu mwili zinaanza rudia sehemu ambayo zilitoka. Petroli inatoka, azote, calcium, kila kitu kinatoka, potassium inatoka, inakaa sehemu yake. Unasikia vizuri? Na Na ndio maana sie wote ambao tumezaliwa, origine yetu ni wapi? Udongo. Tunasikia vizuri? Oh, sasa kama ni udongo, mbona sie tuko natembea na damu iko na nini kuko tuko na nywele? Wewe ukifa tu kwa kujua kwamba wewe ulitoka kwenye mavumbi, subiri ukufe tu utaona. Kwanza Mungu tu alianza kuvionyesha tangu mwanzo, wakati alipoumba mtu wa pili, Mwanzo 2:7. Maandiko inasema Mungu akatengeneza nini? Udongo. Si ni kweli? Ndipo akaweka yule mtu wa kwanza wa Mwanzo 1:26 ndani ya Mwanzo 2:7. Akawa nafsi, akawa mtu nafsi hai. Na ndio maana Mungu alimwambia Adamu kwamba na kwa sababu umeasi neno, mavumbi ambako nilikutoa ndipo utafanya nini? Ndio kwenye utarudia tena. Unasikia vizuri? Yaani kile kimwili ambacho kilitengenezwa ili kwamba ule roho, ule Adamu roho akae hemo, kinarudia. Na ndio maana sie tukifa, na ndio maana Mkristo wa kweli akifa hakuagi anatetereka. Unasikia vizuri? Paulo alisema uko wapi uchungu wa mauti? Kaburi ushindi wako uko wapi? Sasa hauwezi ukasema hivyo kama huna Roho Mtakatifu. Unasikia vizuri? Kwa sababu mtu anapokufa anaonaga deja wapi kwenye anaenda. Ushaona mtu anaanza kutetemeka, mniache. Kipindi cha nabii watu wengi walikuwa hivyo, wanakufa hivyo, wanaanza ona majinamizi vinakuja kuwabeba. Ukishaanza ona mtu ndugu yako hivyo kwa hospitali sehemu yoyote anaanza hivyo, jua moja kwa moja ni ishara ameenda wapi? Kuzimu. Unasikia vizuri? Yaani mtu anapokufa, anapokata roho, kuna kuaga mambo haya, kuna malaika hao wawili ambao wanakujaga. Kama iko wa Mungu ni wa shetani anakuja kukubeba. Kuna wengine walikuwa wanafungwa minyororo na wakingali wapi kwa hospitali kipindi cha nabii. Wanakuja wanamfunga minyororo, lakini daktari iko pale hata muona. Ni ulimwengu wa nini? Wa roho. Tunasikia vizuri. Sasa nabii anasema wakati alipoenda kule ndo akaona vijana kiwango cha sita. Kwa sababu kuko viwango saba. Ya sita ndo kunaenda watakatifu. Na wale watakatifu ambao wanaenda kule ni wale ambao waliamini neno la wakati wao. Ba Methodista waendi kule. Tunasikia vizuri? Wakati wa Methodist ushagapita, wakati wa Pentecost ushagapita. Hao watu nao waone wa Pentecost, sijui wa Baptiste, wa Methodist ambao wanaenda makanisani leo, watu wanapoteza muda. Tunasikia vizuri? Wanapaswa waamini neno ambalo limetumwa kwa ajili ya wakati wao. Kwa sababu wakati wa Wesley ndio kulikuwa wakati wa nini? Wa Methodist. Na wakati wa Wesley umeshapita. Wakati wa Baptiste Luther ushapita. Wakati wa Pentecost, wakati walikuwa na uamsho kule California 1906, kuanzia 1605 na kuendelea, ndio ilikuwa Pentecost, kurejeshwa kwa karama za kiroho kupitia nani? William Seymour kule California kule Los Angeles. Alikuwa mtu mweusi, ndio alikuwa mjumbe wa Laodikia ya sehemu ya kwanza. Unasikia vizuri? Na ndio maana Biblia inasema kwamba mie ukiniita kwamba niko mjumbe wa Laodikia haitakuwa kweli, kwa sababu Laodikia ni Pentecoste. Na ndiye akasema kwamba na ndio maana kila wakati kila mjumbe wa kweli anapotumwa anakuja mwisho wa wakati. Tunasikia? Sasa Biblia anasema hivi, ni kitu gani? Ni nguvu za kuuisha zitakazotunyakua. Zile nguvu ambazo ziliondoa Nabii Branham muyeye muule mwili wa udongo ili aingie kiwango cha sita. Nabii anasema zile ndizo nguvu ambazo zitakazokwenda kutunyakua sisi. Zinakuaga wapi? Ziko ndani yako na zinakuja kupitia nini? Kupitia neno. Vile unavyosikia neno la Mungu ndo unapokea nguvu. Ni nguvu za kuuisha zitakazotunyakua. Zitakazo tunyakua. Alisema hapa zisha tunyakua. Hizo nguvu kuu za kuuisha, nguvu za kuuisha zimekuja katika siku hizi za mwisho. Unasikia? Yaani nguvu, neno la kuleta uzima kwa wakati wa mwisho imekuja.
Hilo ndilo kusudi langu la kuwa hapa Arizona sasa hivi. Kuna watu wengi walioketi papa hapa, waliosimama papa hapa Phoenix na kunisikia nikiwaambia kutoka kwenye jukwaa hili hili, Bwana asema hivi. Ni wangapi wanakumbuka hilo? Sasa nenda, jambo fulani liko karibu kutukia. Niliona malaika saba wakija, wale pale. Hivi si gazeti la Life liliandika wakati ukungu wake ukielea kupitia huku umbali wa maili 27 kwenda juu na maili 30 mlalo? Hivi Fred Sothmann hawa wengine, Gene Norman hao si wanaketi huko nyuma? Nasikia huko eh? Anakuonyesheni nini wa mashahidi ambao waliona hawa malaika walivyokuwa wanakuja kipindi kile. Na ndio maana naambiaga watu wakibisha magazeti hapa Marekani, kuko gazeti journal ambayo inaitwa Life, kuna Look Time na Life, ni magazeti ambayo pendwa, ambayo waga yanasambazwa hapa Marekani. Waingie habari za 1963 le 28 février. Hii taarifa bako nayo, wao ndo waliishika, haiko Branham ndo alishika hii picha. Sayansi ndo Branham asema magazeti hivi, si gazeti la Life liliandika wakati ukungu wake ukielea, na ndio ilileta hata na makilometre kwenye lisimamia. Tunasikia vizuri? Mkifaransa wanasema ilikuwa na makilometre ngapi? J'ai vu venir cet ange, le magazine Life l'a bien montré, n'est-ce pas? Comme un brouillard qui est passé là-haut de 43 km de haut, kwa juu kilomita 43 kwa urefu, kwa urefu hivi. De haut si 48 de large, na kwa mapana hivi ilikuwa 48 kilomita. Nafikiri ni mchezo. Kwa juu kilomita 43, kwa mlalo hivi kwa upana 48. Ndio ilikuwa hiyo ni way. Unaona? Walisimama papo hapo wakati hao malaika saba walipotokea papo hapo kilimani. Gene Norman na Fred Sothmann walikuwa pale wanashuhudia. Unasikia vizuri? Sawa sawa na Mathayo 17. Wakati Yesu alikuwa na nani? Alikuwa na Petro na Yohana na Yakobo. Tunasikia vizuri? Malaika saba walisimama hapo na kukutupia upanga mkononi mwako, kasema, nenda nyumbani na ufungue hii mihuri saba ambayo imetolewa. Nasikia huko eh? Mwenye alikuwa anamwambia ni nani? Ni yule malaika wa saba ndo alikuwa anamwambia siri za wale wote wa malaika sita ambao walikuwa wanasalia. Akaanza kumwambia. Na ndio maana ukisikia septième sceau révélé ndio hiyo. Mwenye alianza kusema ni yule malaika wa saba ndo alianza kumwambia nani? Nabii. Wale wengine wote walikuwa kimya, wasingenena chochote. Na ndio maana akaanza kuwaambia muhuri wa kwanza ilikuwa inamaanisha hivi, muhuri wa pili ilikuwa inamaanisha hivi, wa tatu, hadi kufikia sasa wa saba. Na nabii akasema yule wa malaika wa saba ndo ambaye alinivutia sana na ambaye nilikuwa makini sana kumsikiliza venye anasema. Tunasikia vizuri? Hivyo vyote vilipitika, wale wa ndugu wa Fred Sothmann, Fred Bajen Norman, wote wanaangalia hivyo, wanaona malaika saba wale wanaongea na nani? Na ndugu Branham. Sio vya hadithi, haiko hadithi ya kubuniwa, ni kweli ambayo ilifanyika hapa Marekani. Wapi? Tucson, Arizona, kwenye mlima wa Sunset, Arizona, na sura yake ikabakia kule. Sikia, nenda nyumbani na ukafungue hii mihuri saba ambayo imetolewa. Nayo hii hapa siri ya kweli juu ya ndoa na talaka. Unasikia huko eh? Siri ya nini? Kwa hiyo kuko ndoa na talaka ya kweli baada ya mihuri saba. Unasikia vizuri?
Pana vile vya zamani eti frère, ukiona mko na wawili tupa mwingine au tupa, acha mwingine na ubakie na mwingine. Hapana vile. Mihuri saba sasa ndio ilileta uhalisia wa nini? Wa ndoa na talaka. Na nayo hii hapa siri ya kweli ya kweli juu ya ndoa na talaka na uzao wa nyoka. Kokolimbo. Na mambo haya yote ambayo yamebishaniwa ni Bwana asema hivi. Huko mwenye atapinga hiyo? Kwa hiyo kuko ingine uzao wa nyoka tofauti na ile ya 58. Unasikia vizuri? Mungu tusaidie kuzipokea, tusaidie kuziamini. Unasikia nabii anavyosema? Mungu atusaidie tuamini ujumbe ambao aliuleta wa ndoa na talaka na siri ambazo zimefunuliwa za nini? Za uzao wa nyoka. Nabii anasema unaona, inategemea unalichukua kwa msimamo gani, kama zitakusaidia kwa chochote ama hazitakusaidia. Hata hivyo, unaona, huna budi kuamini jambo hilo. Usipoliamini halitakufuata kidogo. Sawa? Pastor, angalia huko. Tunasoma kuchagua upande wa Yesu tarehe 1 mwezi wa 6 62. Nabii anavyoongea hapa aya ya 61 na kuendelea. Nabii anasema hivi, kuchagua upande wa Yesu. Huenda ikawa ni mwisho wa safari yangu, huenda ikawa ni kuja kwa Bwana. Nasikia hapa nabii alikuwa ashakuwa determine wakati alipoanza kuona zile ono, kwa sababu ndo kwenye aliona 62 ono ya hao malaika saba ambao alimjia. Ilikuwa na mlipuko wakati aliona kwenye ono, hadi akaanza tetemeka, akasema basi nakufa hivi, kwa sababu alivyoviona kwenye ono vilikuwa vya kutisha. Kumbe ilikuwa ni wakati wa Mungu kuja kufunua nini? Siri ambazo alikuwa anazificha tangu zamani, ambazo alificha wakina Musa, wakina Danieli. Huenda ikawa ni mwisho wa safari yangu, huenda ikawa ni kuja kwa Bwana.
Huenda ikawa ni badiliko la siku, huenda ikawa ni kuja kwa huyo aliye mkuu. Ufate vizuri hapa. Iwapo itakuwa mwingine mbali na yule amekwisha kuja tayari, huenda ikawa ni hiyo. Unasikia huko eh? Unasikia hizi jumba ambazo zinaongelewa hapo eh? Mwenye atakuja zaidi ya nani? Ya Branham. Ndio ilisumbua watu hizo. Mambo haya yote ambayo tumepata mifano yake huenda yakawa ndiyo. Na ninaposimama hapa usiku wa leo mbele za Mungu na ninyi ndugu zanguni, sijui, singaliwaambieni, ningalijua ningaliwaambieni, ama singetaja, singeleta jambo lolote hivi kama sikujua ni njia gani. Siwezi kusema. Naenda sasa kwa mikutano pasipo chembe moja ya uongozi. Ninaenda kwa sababu sitaki kuketi hapa. Unasikia huko eh? Nataka kwenda mwituni kama mtu mwingine yeyote. Kama nimekosea kwa hili, Mungu anisamehe. Akasema wewe, sina uongozi wowote, mimi nataenda natembea tu, naenda afanye mikutano huko, kama nitaenda porini sawa, niende kuwinda sawa, kwa sababu sijawa na uongozi wa Roho Mtakatifu wowote ule. Sikia. Kuna mambo matatu ambayo yangalinipata au ni mwisho wa safari yangu kusudi huyo mwingine apate kuja. Unasikia mambo haya? Nimefungua njia kusudi apate kuchukua madaraka, kwa maana kumbukeni, yule atakayekuja kuhubiri atakuwa katika neno. Mwenye atakuja baada yake atakuwa nani? Atakuwa katika neno. Nasikia? Kuzigeuza imani za watoto ziwaelekee baba zao. Mwenye atakuja baada ya Branham atafanya nini? Atageuza, kugeuza nyoyo ya watoto ielekee wa nani? Sasa nani mwenye aligeuza mioyo ya watoto elekea baba zao? Eh? Mwenye aligeuza baada ya Branham ni nani? Sasa iko wapi huyu? Eh? Hii hapa ilikuwa ni mabadiliko ya huduma yake. Unasikia vizuri eh? Mungu alitaka muingize kiwango kingine sasa cha huduma. Unasikia vizuri? Yaani hii ilikuwa wakati sasa wa kuelekea apate sasa ufunuo wa neno. Ile mihuri saba sasa ije ifunguliwe sasa. Mwenye aligeuza mioyo imani ya watoto elekea haiko yeye nabii. Malaki ni nasemaje? Tazameni tawatumia Elia nabii. Elia nabii naye atafanya nini? Atageuza mioyo ya baba ielekee watoto na mioyo ya watoto ielekee wa baba, ili nisije ikaipiga dunia kwa laana. Ni nani? Haiko nabii. Sasa hapa nakwambia labda huyu mwingine atakayekuja atasimama katika neno, na kama atakuja katika neno, yeye anapaswa aigeuze imani za watoto ziwaelekee wa nani? Baba zao. Ni nani huyo kama iko yeye? Unasikia lugha za nabii huko? Kila mtu anagaza ni mie ndio alisema eti mtu mkubwa mwenye atakuya ni mie ndio atachukua nafasi ya Branham. Wewe unageuza nani sasa? Yule atakayekuja kuhubiri atakuwa katika neno, kuzigeuza imani za watoto ziwaelekee baba zao. Huenda ikawa ni mwisho wa safari yangu, huenda ikawa kwamba yeye anabadilisha huduma yangu. Unasikia sasa? Huenda anafanya nini? Anabadilisha huduma yangu kurudia uinjilisti wa nchi za ng'ambo, ama huenda ikawa hata niita tena kwa ajili ya uinjilisti, naye ananipeleka jangwani mahali fulani kunipaka mafuta, kunituma kama yule aliyeahidiwa atakayekuja. Nafikiri akuenda jangwani. Arizona ni jangwa, ni desert. Atanituma jangwani kama yule aliyeahidiwa ambaye atakuja.
Naye ananipeleka jangwani mahali fulani, akumpeleka Arizona iko jangwa, iko inakuwaga desert. Naye ananipeleka jangwani mahali fulani, kunipaka mafuta, kunituma kama yule aliyeahidiwa atakayekuja. Watu viache. Nasikia vizuri. Mie ndio nilichukua nafasi ya Branham. Bongo, mwenye atakwambia vile ni shetani. Hakuna mtu mkubwa mwenye atakuja baada ya nabii, hayupo. Unasikia kisha nafasiri hapa? Huyo mwenye atakuja zaidi yake inabidi aje katika neno, na akija katika neno ageuze mioyo, ageuze imani ya watoto elekee na baba zetu ni wanani? Si wa Petro, wa Pentekoste, wa mitume. Sasa mwenye alikuja kuigeuza ni nani? Mwenye anatuambia turudie kwa Petro ni wanani? Haiko nabii, haiko pastere wako wa bongo bongo. Ndio maana Mungu anawachapa makonzi hivi. Wa tusome hapa, tumalizie hapa. Tunafungua wakati wa Efeso. Laodikia, Smirna, Efeso. Nabii anasema hivi. Nabii anasema hivi hapa, tuliona siku ile kwamba nabii alisema hivi, ngoja tusome hapa. Aizuru Mkristo ni mwenye haki na mwaminifu jinsi gani mbele ya watu. Eh? Asikwagi na paragraph. Ukosha paona hapa kwa yenye nani?
Hapo kuble hapo. Aizuru Mkristo ni mwenye haki na mwaminifu jinsi gani mbele ya watu, na aizuru ni mwenye fadhili jinsi gani kwa mwanadamu mwenzake, akifanya tu yaliyo mema. Hebu amkiri Kristo kama mwokozi wake na akiri kutenda kazi kwa karama za Roho Mtakatifu katika lugha, unabii, kuponya na miujiza, bado atalaumiwa. Roho ya ulimwengu huu inaichukia roho ya Mungu. Nasikia vizuri eh? Ndio kwa tuliishia siku ile. Yaani hata ufanye mema namna gani, usaidie maelfu, watakulaumu tu. Kwa sababu gani? Ile kukulaumu wewe sio kwamba wanakulaumu wana roho wa Mungu, ni shetani ambaye anawatumikisha wale watu. Kwa sababu gani tena? Roho wa shetani daima anakuaga anachukia roho wa nani? Wa Mungu. Roho ya ulimwengu huu inaichukia roho ya Mungu, na kwa kuwa haiwezi kushinda roho ya Bwana, inajaribu kukiangamiza chombo ambamo roho wa kweli anakaa. We takuchapa. Tunasikia vizuri? Yaani shetani kwa sababu hana uwezo wa kuvunja ama wa kuua roho wa Mungu, anafanya aje? Anaenda huwa sasa yule ambaye ana nini? Anatumikishwa. Ndio maana unakuta kuko wachawi mkanisa wanajaa, wazinzi mkanisa wanajaa, wapasteri wa kuanguka na wanawake mkanisa wanajaa, madhehebu ndio usiseme. Tunasikia vizuri? Hawana roho mtakatifu, wana roho wa shetani. Mateso na majaribu ni sehemu ya maisha ya binadamu na fungu la maisha ya Mkristo. Unasikia huko? Kuna jambo moja tu unaloweza kufanya kuhusu hayo, ya kabidhi yote kwa Mungu, usihukumu na umwachie yeye kuyatatua na kufanya uamuzi wa mwisho. Ndio kwa tulikuwa tumeishia. Bo, pointi nyingine ambao walichukua sasa, huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Nasikia huko eh? Kipindi cha Waefeso hichi wengi walijiita, oh, sie ni wa mitume, sie ni wainjilisti, tunahubiri. Kuja kuangalia ni wahubiri wa uongo. Leo hivi watu wako wanahubiriwa vya uongo, lakini hawaamini. Wanaona ndio raha hivi, ndio staili yao ambao wanapenda hivi. Kumbe wanaambiliwa mahubiri ya bongo ya kuwapeleka kuzimu. Nabii anaendelea kusema hawa Waefeso waliamini ya kwamba watu wa Mungu wanapaswa kuwa watakatifu. Unasikia? Unasikia vizuri? Waamini wa wakati wa Waefeso, kipindi cha Waefeso, wakati Paulo anawahubiria, walikuwa wanaamini watu wa Mungu wanapaswa wawe wasafi. Usiwe kanisani, unaenda kanisani na unafanya mambo huku mitaani. Tunasikia vizuri? Hawa Waefeso waliamini ya kwamba watu wa Mungu wanapaswa kuwa watakatifu. Hapana huko mchungaji unahubiri kama jinsi niko nahubiri hapa, na huko nje niko na wanawake, na huku najiita kwamba niko mhubiri. C'est faux. Ni paganisme. Watu wa Mungu wanapaswa wawe uwe tofauti na ulimwengu. Na ndio maana Biblia ilisema, Paulo alisema kwamba tout m'est permis mais tout n'est pas utile. Sisi wanadamu mu prinsipe ya kuzaliwa hapa duniani, kwa sababu tuko na mwili wa asili ya dhambi. Maandiko inasema yeyote aliyezaliwa na mwanamke ni mtenda dhambi. Hata yule mtoto ambaye anazaliwa leo kwa hospitali aishakuwa mwizi, aishakuwa mchawi, sifa zote za uongo ziko ndani yake.
Si ni kweli? Ile hasira yenye anakuaga nayo inatokaga wapi? Na wakati yeye hajajua kusema. Aonaje mtoto mchanga na ana hasira na ile kulia yote ile ni hasira. Tunasikia vizuri? Ina maana alizaliwa njia ambayo haiko ya halali. Na ndio maana Yesu aliambia Nikodemu, unapaswa uzaliwe mara ya pili. Kumaanisha kwamba hii kuzaliwa ya kawaida ya baba na mama itoke. Uzaliwe sasa na nani? Na Mungu. Roho wa Mungu awe ndani yako. Unasikia maana ya kuzaliwa mara ya pili? Ile roho ya ulimwengu, ile tabia ya ulimwengu itoke. Mungu akupe tabia ya nini? Ya mbinguni, ya neno, ya kupenda neno. Ndio kuzaliwa mara ya pili. Ndio kubadilishwa. Ni mtu yule yule, lakini sasa tabia inafaa nini? Inabadilika. Tunasikia vizuri? Watu wa Mungu hawa Waefeso waliamini ya kwamba watu wa Mungu wanapaswa kuwa watakatifu. Sisi sote hapa katika huu mwili kama jinsi nilivyokuwa nasema, tunaruhusiwa kufanya vyote vyote vile tunataka. Tunasikia vizuri? Kutembea uchi, kutembea bila manguo, kumakola, kumasenge, makapitula. Tunasikia vizuri? Kukata nywele, kufanya vyote vya ulimwengu, kama yani pleasure zote za ulimwengu, yani anasa zote za ulimwengu, kunywa pombe, kuvuta bangi, vyote tunaruhusiwa. Tunasikia vizuri? Ndio Paulo alisema tout m'est permis mais tout n'est pas utile. Sasa kwa sababu mie niko na sehemu ambako nako kwenda, mimi si wa huu ulimwengu, haijalishi naruhusiwa vyote kuvifanya, lakini vyote havina muhimu kwa, ina maana nachagua na nachagua kile ambacho neno la Mungu inaniambia nichague. Tunasikia vizuri? Neno la Mungu inaniambia usiende mpira, usiende kuangalia mpira. Mtu hata aseme aje, sitaenda. Kwa sababu Roho Mtakatifu aishafanya nini? Aisha kataa. Na ndio maana sisi Wakristo hapa duniani tuko na shida katika umwili. Kwa sababu gani? Hapa sisi tuko prive na vitu ambavyo haviko vyetu. Tunaona watu ambao wanatembea na masuruali wanafanya vyote wanavyotaka mitaani, ni kwa sababu wako kwao, wako uhuru. Mtoto anakuanga na uhuru kama iko wapi? Kama iko kwao. Si ni kweli? Akiwa kwenye ugeni ananyenyekea, hatafanya kitu. Na ndio maana unaona watu, usishangaa wote wa ulimwengu hao wote jinsi wanavyoishi hapa, wa malaya, wa nani, wanafanya vyote, wa kwenda kuiba wake za watu, wa kuenda kuanguka na waume za watu, hawajali. Kwa sababu gani? Wako kwao. Maandiko ikasema hapa duniani sisi Wakristo wa kweli hatuna mji unaodumu, hapa si kwetu. Maandiko inasema hivyo. Na ndio maana maandiko inasema michongoma na miiba itakuwa nini? Itakuwa shida kwako, kitu kama hicho. Maandiko inasema kitu kama hicho. Michongoma nini? Magonjwa, shida, kutukanwa, kudharauliwa. Tunasikia vizuri? Je, mbinguni kuna kuaga dharau? Hapana. Mungu alikuja kutuweka sehemu ambayo haiko kwetu. Na ndio maana yeye akaenda akasema, naenda kuandalia nini? Makao, ili pale nilipo na nyinyi muwepo. Makao gani? Anaenda kutuandalia miili mingine ya utukufu ambayo tutaishi nayo. Na ndio maana maandiko inasema atakapokuja tutafanana naye. Huu mwili wa udongo utatoka, utabadilika kama jinsi alivyobadilisha nani? Ibrahimu. Unasikia vizuri? Sasa mimi siwezi nikajiita niko mhubiri, niko hapa nahubiria watu na sina maisha matakatifu. C'est faux. Waefeso waliamini kwamba watu wa Mungu wanapaswa kuwa nini? Watu wa Mungu wanapaswa kuwa watakatifu. Kulingana na aya hii, walichukua hatua kuuweka mwili usichachushwe na dhambi. Hii miili ambayo walikuwa nayo, hata kama ilitoka kwa udongo, inabidi itakaswe.
Unasikia vizuri? Mungu hawezi kuja kutumikisha kimwili kinaanguka anguka na wanawake. Na akikitumikisha yani ni nguvu za upotevu. Mnapotea nyewe wote vile. Na ndio maana Waebrania 10 nasema, hukutaka dhabihu wala sadaka, lakini umenitilia nini? Mwili. Ili iwe nini? Iwe dhabihu. Yaani Mungu tena atumikishe nini? Mwili. Kwa hiyo watu wa Efeso walikuwa makini wasichafue nini? Miili yao na ulimwengu na dhambi. Walichukua hatua kuweka mwili usichachushwe na dhambi. Ni wazi kabisa ukengeufu ulikuwa umeanza tayari. Unaona ukengeufu ulikuwa unaanza ingia sasa mkanisa. Unajua ukengeufu gisi unakuwaka. Yaani ni hali fulani ya kanisa, ni kama vile unaona mko mnaenda vizuri, kuma mko unaenda, mnaona vile mnatembea ndio inakuwaka neno hivi, kumbe haiko neno. Ukengeufu, apostazi, ukengeufu. Yaani watu kujifanya Wakristo na si Wakristo, ndio ukengeufu. Ndio ile unakuta watu wanaingia mkanisa wananyenyekea hivi, wanaingia mkanisa hivi, wanakunja kamgongo kwenda kuangalia kunyumba, anaishi maisha ya kipagani. Yeye na mke na mume habaelewani nyumbani, lakini mkanisa anakuja kwa unyenyekevu na lukanzu wa mrefu kule, ili watu wamuone kwamba dada anakuaga mtulivu kabisa huyu. Frere anakuja na kitoko na masuti anakuja, kumbe anazini na wanawake mtaani kule. Huo ndio ukengeufu. Unasikia? Nabii anasema ndio gisi ilianza mu Efeso. Na maana ya Efeso ni nini? Iliyo na nguvu na kulegea. Ilianza nguvu ikawa inaenda inaregeza regeza kidogo kidogo. Frere, hii aka nako ni zambi. Hii hata kupakala bria midomo yangu inakauka hivi. Ninapaka tu bria frere. Midomo yangu inakauka, niko na nafanya midomo yangu iwe tu inaregea. Ni zambi. Na aka kapoda tu hivi. Hapa naona hapa kama vile kuko bweusi bweusi, nilikuwa pia niweke aka kapoda hapa tu. Ni zambi. Dada kuweka poda ni zambi. Unasikia vizuri? Branham anasema ukiweka poda dada, wewe ni mufu. Na ukijipodoa, na yeye alisema tukikukuta mitaani tukuite nyama ya imbwa. Bale bote wanawake ambao wanajipodoa ni nyama ya imbwa. Ni wazi kabisa ukengeufu ulikuwa umeanza tayari. Sikia, dhambi ilikuwa imeingia kanisani. Unasikia? Mungu alianza kuwasifu. Eti na wasifu, eti mnaishi mnatunza jina langu, na mnachunguza mitume wa uongo, lakini dhambi iliingia kimya kimya, ukengeufu. Na dhambi ilikuwa imeingia kanisani. Lakini wao walikuwa watiifu kwa maneno ya Paulo aliposema wawaondoe watu waovu kati yao. Unasikia huko? Walikuwa waaminifu kwa maneno ya nani? Ya Paulo. Na sie tuwe waaminifu kwa maneno ya nani? Ya Branham yenye alisema. Kwa sababu Mungu leo amemtuma mjumbe ambaye anaitwa nani? Branham. Tunasikia vizuri? Mimi nakwambia usikie huko. Hakuna, hautasema nyakati yoyote ile, wakati wowote wa historia hapa duniani ambayo Mungu alifanya kazi bila kusema mwanadamu ambaye alitumikishwa na Mungu. Hayupo. Uanze mwanzo hadi mwisho, hautakuta hata mmoja. Utakuta tu kwa wakati fulani Mungu alitumikisha mtu fulani. Sasa mwanadamu kwa sababu ni mtu ambaye anapendaga vyenye vilipita na vyenye vitakuja baadaye, anasahau vyenye Mungu anafanya kwa wakati ambao yeye anaishi. Tunasikia vizuri? Na ndio maana leo ukihubiria watu habari za Musa, Mungu Elia aliomba, moto ukashuka, akaweka madhabahu, akaweka watu, Mungu wetu ni mwenye nguvu. Musa alienda toa wana wa Israeli kwenye mikono ya Farao, wakaingia kwenye bahari ya Shamu, Mungu akafanya miujiza.
Wakapita sehemu pakavu. Si ni kweli eh? Utaona kanisa yote inafurahi, Mungu wetu yuko mkubwa. Mwanadamu anakuaga na furahi venye Mungu alifanya mupase. Lakini sasa ukimwambia leo, Mungu leo ametutumia Branham, anatuletea ujumbe wa wakati wa jioni ili tutokane na madhehebu. Eh? Branham ni wa wapi huyo? Alizaliwa wapi? Ni Marekani. Wa Marekani eh. Hao wenye wanatesa watu hivi. Ndio kutokea mtu wa Mungu. Ndio niwaambiaga ndio vile makanisa budogo budogo wa mnyama tunamuona huko. Nasikia huko eh? Na wakati wa Musa nao ndio jinsi walikuwa wanamteta vile. Na wenyewe wakati wanaongea na Musa wanaangalia venye vilifanyika kabla ya Musa. Mungu aliponya watu 8 kwenye gharika ya nani? Ya Nuhu, kwenye safina ya nani? Ya Nuhu. Lakini wanakuja kuambia mie Mungu amenitokea kwenye mlima wa Horebu na ameniletea amri 10 hizi. Bali kubali. Baadaye bakaanza bakatengeneza Mungu wa ndama kule. Bakaanza muabudu. Haiko kweli? Na Musa walikuwa naye wapi? Jangwani. Bakatengeneza Mungu wa ndama. Yeah. Mwanadamu siku zote ndio hivyo, anapendaga pendaga venye vilipita, lakini vya sasa anasahau. Na wakati yetu kuna Mungu wa preza, hapana wa pase. Hao wa Efeso walikuwa watiifu kwa kile ambacho Paulo alikuwa amesema. Walitii. Na kwa kutii lile neno ndio maana walianza kuona mitume wa uongo. Lakini wao walikuwa watiifu kwa maneno ya Paulo aliposema wawaondoe watu waovu kati yao. Unasikia? Watu waovu hampaswi kukaa nao kanisani, mwafukuze. Sijui Branham aseme aje kabisa. Watu waovu wasikae mkanisa. Ushajua ule dada ni anazini sana. Ule muwafukuze mkanisa. Wenye waishi neno wanaikalia kalia kuanguka, muwafukuze. Haiko nabii ndo anasema hapo. Walikuwa ni lakini wao walikuwa watiifu kwa maneno ya Paulo aliposema wawaondoe watu waovu kati yao. Tunasikia? Sikia nabii anaposema. Le départ secret. Kuondoka ghafla kwa kanisa kwa siri. Hapa ni habari za Agabo wakati alikuwa anasimulia. Tunaenda 102 hadi 103. Mnaona Mungu kweli hufanya kazi kupitia mchungaji. Si ni kweli? Kulifanya tayari kanisa lake. Mwenye anatayarisha kanisa kwa ajili ya kunyakuliwa ni nani? Mchungaji. Yaani hapa kuko Mungu. Mungu analeta neno kwa nabii. Na ndio maana nilikwambieni siku ile kwamba kanisa haiko waamini tu, kanisa ni mchungaji. Huyu nabii, neno la nabii, hii neno la Mungu linatoka hapa linakuja kwa nabii kulingana na Amosi 3:7. Sawa? Neno la nabii linakuja sasa kwa pasta, mchungaji kanisani. Kisha kanisani waamini. Si ni kweli? Nabii anasema hivi. Mnaona Mungu kweli hufanya kazi kupitia kwa mchungaji. Yaani huyu mchungaji anafanya kazi ya Mungu baada ya kupata ama kupokea neno kutoka kwa nabii. Kwa sababu nabii naye anapokea neno kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo kuongoza kwa mchungaji neno la Mungu kanisani ni Mungu ambaye anaongoza kanisa lake. Kwa sababu hapa nabii anafunga. Hapa anasema kwamba mnaona Mungu kweli hufanya kazi kupitia kwa mchungaji.
Tunasikia kama vile ni kimoja, ni kama vile Mungu na nani na mchungaji, si ni kweli eh? Lakini haiko hivyo. Yaani ni kusema kwamba huyu Mungu ambaye ni neno, neno kwanza linamjia nabii wa wakati wenu, wa kizazi chenu, kisha huyu nabii anapohubiri mnakuja wasaidizi wake sasa wa kumsaidia yeye nabii, ndio mnakuwa wachungaji, mnakuwa wa mitume, wainjilisti, waalimu na kadhalika. Nasikia sasa nabii anasema kwa upande wa kanisa sasa, humu pakiwepo na mchungaji, Mungu analisha kusanyiko, anaongoza kusanyiko kupitia nani? Mchungaji, akishapokea lile neno la nabii. Tunasikia? Na ndio maana na wewe muamini sasa, ukiwa unaishi neno, unaishi nani? Mungu. Ni etape par etape, ni hatua kwa hatua. Tunasikia vizuri? Na ndio maana nabii alisema kwamba huyo mchungaji akishindwa, huyu achana naye. Oh, yeye ndo alinibatiza, tunaona yeye ndo alinikuza yote miaka hivi hadi najua ujumbe naonekana kwa watu. Hapana, akienda kinyume na neno mteme. Tasikia Branham hapa. Mungu kweli hufanya kazi kupitia kwa mchungaji kulifanya tayari kanisa lake. Wanaoandaa kanisa kunyakuliwa ni nani? Si wachungaji, wakiwa na neno la nabii. Tunasikia vizuri? Ba Methodist wako na neno la nabii, hawahubiri Biblia, watanyakuliwa. Wewe utanyakuliwa namna gani na ujue aujue? Twende polepole eh? Je, wakati si wafanyakazi wako wengi hapa Marekani eh? Eske ndo kila mtu anatumika kwa Amazon? Tunasikia vizuri? Sio kila mtu ambaye anatumika kwa, hata kama ni mfanyakazi, na wale wote ni wafanyakazi wa nani? Wa Mungu, lakini kwenye plani ya ukombozi hawamo. Kwa sababu gani? Hawakubali neno la wakati wao. Tunasikia vizuri? Kulifanya tayari kanisa lake, anafanya kazi kupitia nyimbo. Unasikia nabii Branham tena anathibitisha hii. Huu wimbo une mtu anaweza okoka tu kwa kupitia wimbo tu, sio kwa tunaelewa wimbo tu. Ukisikia wimbo tu na kuingia vizuri nitabatizwa leo. Hawapo wenye waliamini vile, wengine waliamini ilikuwa nasikia kangoma tu kanapigwa na nikaamini. Mungu iko na njia nyingi za kufanya, za kuandaa kanisa lake, za kuandaa nani muamini. Tuko pamoja? Anafanya kazi kupitia nyimbo kulitayarisha kanisa lake. Pia anafanya kazi kupitia kwako kulitayarisha kanisa lake. Mungu afanyage kitu tofauti na mwanadamu. Sawa? Sikia sasa. Kama mchungaji wako akishindwa, hii kushindwa haiko ya kushindwa shindwa, hii kuanguka mkanisa. Sawa? Si votre pasteur faillit, kama mchungaji wako angeshindwa na aendelee kushindwa, ungejitafutia mchungaji mwingine. Upesi ungefanya hivyo. Unasikia? Mchungaji wa kuanguka anguka kila wakati kila wakati, huyo hafai kukaa mkanisa. Mumfukuze, mumuondoe kwenye mibari. Tunasikia vizuri? Kama ule nisikia ule mchungaji anasema, anashuhudia kuko pasteur Pastor anaanguka na wanawake 40 mkanisa moja. Mchungaji wa dada 40. Wasikia vizuri? Aruba kuanzia 1, 2, 3, 4, 5 hadi 40. Huyo hata haja atubu huyo 0. Hii yote 40 nani mwatabaolewa? Mwenye atabaoa kwanza. Haya maisha yao. Hao hivyo ndio wale wanatimiza Waebrania 6. Yaani hao wapastere wa hivyo hata haja atubu. Hakuna msamaha. Anavuka mstari wa neema. Tunasikia vizuri? Wewe unasema uko na Roho Mtakatifu, unaanzaje? Unaanzaje kwanza kuanguka na mwanamke? Unaanzaje? Sawa? Kwa sababu vyote vinaanzaga mwakili. Wewe unaanza ikaribisha mwakili. Kwa nini Roho Mtakatifu aliye ndani yako asizuie hiyo wazo isiendelee kukuongoza? Shetani mtoto wa kuzimu. Ndio unakuta sasa wakishakuwa hivyo, ndio unakuta sasa dada naye ujinga, kwa sababu na yeye ana roho wa kuzimu, ndio anakuwa hapa anaanza sikia raha kumbebea pastere begi ya nani yake ya vitabu. Bazinzi. Kwanza haiko hata neno. Unasikia vizuri? Tangu leo baache hivyo. Kila siku dada wa kanisani ndo anabeba begi ya mchungaji. Sefo yeye ana mke. Branham alisema begi dada wa kanisa ndo anaibeba ama mke wake. Sasa nyewe wenu mbona baba dada ndo walikuwa anabeba? Bazinzi. Bazinzi mweyo. Ngoya moto huko na kuya mtachomwa. Mashetani mweyo. Na yeye asema mchungaji akiendelea kuanguka anguka mumfukuze. Branham ndo anasema hapo. Sikia. Lakini wao walikuwa watiifu kwa maneno ya Paulo aliposema wawaondoe watu waovu, wawaondoe waovu kati yao. Ibrahimu hakufukuza wale wa ndege, hazikukuwa tai. Branham alisema haye zile tai. Tai bazinzi bakuanguka na wana, hakuisema hapa nabii. Alibaachilia bafukuze mkanisa, kama mtabakia wawili mubakie. Msikae eti mnajaa watu wengi kanisani na mnajaa wazinzi. Wachawi wanajaa mule. Ona. Na wewe pastor huko vile vile. Sio wakati wa kubembelezana humu tena. Na ndio maana unakuta sasa wakati wanapokuwa wanaanza influence, wanaanza kushawishi watu wengine waache njia za ukweli. Sikia. Walikuwa ni watu waliotengwa. Walikuwa wametoka katika ulimwengu na sasa hawangeweza kuruhusu ulimwengu uingie kati yao. Unasikia watu wa Efeso? Kanisa za leo banaruhusu hivyo, banajitenga na ulimwengu, haviko hivi. Hivi tukifanya search makanisa za ujumbe vya ulimwengu kama gisa wa Methodist wanavyofanya, havifanyiki mule. Hakuna wachungaji wanaanguka wadada. Kumadhehebu hawaanguki. Hakuna wenye wanahubiri kwa sababu ya pesa. Haviingie mkanisa. Madivision haifanyiki. Bilianza kumadhehebu tu, message haviko. Baada ya kuishi na batengwa. Frère, haiko mtengwa frère. Haiko mtengwa. Na neno linatuambia tuwe na ushirika na mtengwa. Subiri wewe, unafikiri neno ni la baba yako hii? Shetani wewe. Sikia sasa. Walikuwa wametoka katika ulimwengu. Si ndio maana ya kanisa? Waliotengwa na ulimwengu, walioitwa kutoka. Wakaachana na mambo ya yale yote. Na ndio maana leo yale yote ambayo tunaweza tukaona ni ya muhimu kwenye mambo ya ulimwengu, lakini kama yanapinga neno tuyaache, hata kama yangeleta faida. Tunasikia vizuri?
Kwanza wale wote bafrere wale wote wenye walicheza cheza mahali sisi ba. Kwanza zile zote pesa wanapaswa wazirudishe. Nani atazirudisha? Si za kamari. Haiko kamari. Branham alituambia tucheze kamari. Wewe unasema eti niko napata 700 kwa kila wiki, napata 200 kwa kila wiki, napata 300 kwa kila wiki. Zinatoka wapi kwa ile sisi? Ni kamari. Ni hela za kamari. Je, hizo pesa utazitolea kwa cha 10? Unaona kwenye watu wanaenda kuangukia huko. Nani mwenye atatengeneza sasa eti alianguka mwele sisi? Wapi? Unafikiri kutengeneza ni mchezo? Na wao Waefeso walikuwa baada ya kuamini yale maneno ambayo Paulo aliyasema, wakajitenga na ulimwengu complètement, kikamilifu, wakaachana na ulimwengu. Sikia, walikuwa ni watu waliotengwa, walikuwa wametoka katika ulimwengu na sasa hawangeweza kuruhusu ulimwengu uingie kati yao. Unasikia? Leo hakuna makanisa yanaruhusu ulimwengu mkanisa za ujumbe. Batengwa banaanza ishi na wenye bakutengwa mkanisa. Amuingizi ulimwengu. Amuingizi ulimwengu benye ambao mnaita kanisa ba frere. Yeah. Mungu hatakuja kuchukua kikanisa cha ba frere. Eyo Branham hatakuja kuchukua Branham Tabernacle. Kwanza leo kuisha kwa Branham Tabernacle nyingi. Unasikia vizuri? Atachukua ya wapi? Ya Kinshasa, ya Jeffersonville, ya wapi? Oh, Zoe Tabernacle atachukua ya wapi? Mungu hatakuja kuchukua kanisa. Atachukua bibi harusi neno. Unasikia vizuri? Wokovu ni wa mtu binafsi. Kwanza mshavunja neno, mnaishi mkanisa na mwenye anatengwa. Mko futi. Kwa nashangaa mnafanya ushirika wa dini. Si ndio ilikuwa nasumbua na SD kule. Banaenda chukua benye walitengwa. Tulifanya ushirika nabo. Sasa leo kwa nini mnaenda fanya ushirika na banachukua mwenye anatengwa? Bana hii mwishaona wale wanaishi na mtengwa. Mwenye alitengwa kukia, balitenga kukia, anaenda ishi tena kule kwao kule. Banaenda kuishi kwa ile kanisa na anashiriki ibada. Wewe tena mnaenda fanya ushirika na c'est faux, ce n'est pas la parole. Kama ni neno mbatengeneze na SD. Kwa sababu kama tuliacha kufanya ushirika na SD kwa sababu walichukua wale waliokuwa wametengwa. Ndo tukaacha kufanya ushirika na wale wa ba frère ba ku SD. Sasa leo iwe inverse, iwe tofauti leo. Sasa leo ndio inakuwa neno, ile ya zamani haikuwa neno. Mungu atawadai. Haiko neno. Kata ushirika. Ewa na mnachukua wenye walitengwa na nyinyi hatuna ushirika. C'est la parole. Branham ndo anasema walijitenga na ulimwengu. Walikuwa ni watu waliotengwa, walikuwa wametoka katika ulimwengu na sasa hawangeweza kuruhusu ulimwengu uingie kati yao. Wasingevumilia dhambi kanisani. Unasikia nabii? Wasingevumilia. Sasa nyewe mnaishi na mtengwa mkanisa wa miaka yote, aishatengwa mara mbili mara tatu, na mnavumilia nini? Dhambi. Branham anasema wakati wa Efeso wasingevumilia dhambi. Mimi natoa mfano wa kawaida. Ushaona mama mzazi kabisa anaacha mtoto wake akiwa na mavi. Huko mzazi mwenye wanakomaa kabisa. Aache aishaona mtoto wake kwenye diaper aishajaza mikojo au mavi, amwache tu pale kuanzia asubuhi hadi jioni, anakuaga huyo. Sasa kama kimwili haiwezekani, kwa Mungu ndio itawezekana. Walitengwa. Waefeso walitoka ulimwenguni wakaachana na mambo ya ulimwengu. Na walichukia nini? Zambi kukaa kanisani. Hawakuvumilia zambi kanisani. Wasingevumilia zambi kanisani. Unasikia huko eh?
Utakatifu haukuwa ni mazungumzo tu kati yao au msemo, ulikuwa ni maisha. Unasikia nabii anavyosema? Utakatifu haukukuwa wa maneno. Frere, tuko watakatifu frere, ukishapokea nabii tu frere, wewe mbingu ni yako. Frere, ukiona nguzo ya moto mkanisa, yani umeokolewa vile. Bangapi waliona mjangwa na walikufa? Utakatifu wa Wakristo wa zamani waliokuwa nao zamani haikukuwa wa maneno au wa misemo, ilikuwa ni nini? Maisha. Na tutajua matunda ambayo iko naonekana kwako kupitia nini? Maisha. Tutajua kama uko na Roho Mtakatifu, tutajua uko na neno kupitia nini? Maisha. Tunasikia vizuri? SD tulikatala nabo, balichukua batengwa hadi leo. Sasa wale wengine wanachukua batengwa wanakaa nabo, sie tena tufanye ushirika nabo. Pourquoi? Na kwa harusi inaenda kabisa kwa harusi. Baitwalika frere kwa harusi frere. Brother wanasema tunaweza kuwa na utofauti lakini tuko bandugu. C'est faux. Huko tofauti ya tofauti na zambi. Tunasikia vizuri? Branham alikuwa anasema mimi nikipenda sambusa ya mbegu, mke wangu anataka sambusa ya bure. Sawa, ndio tofauti, lakini wote wanakula nini? Sambusa. Ya umoja iko nini? Iko na mbegu, lakini ya mwingine haina mbegu. Lakini yote ni nini? Ni sambusa. Je, hawakukuwa mume na mke? Ile sambusa iliwatenga? Ndio tofauti. Lakini sasa umoja akianza kusema eti ukila sambusa ni dhambi, eh? Ndio kosa. Unasikia? Usiniambie eti mkanisa yako mko nafuga bambwa mwitu bako mule, zambi mnaifuga mnaivumilia mule mkanisa. Ndio niambie eti tuko pamoja frere, tuko na umoja frere. Haijalishi tunaelewa vibaya. Kwanza mhubiri ambaye anaweka kuelewa vibaya mbele ni wa shetani. Wasingevumilia zambi kanisani, watu wa Efeso wasingevumilia zambi kanisani. Utakatifu haukuwa ni mazungumzo tu kati yao au msemo, ulikuwa ni maisha. Anyamba. Tunasikia vizuri? Haukukuwa misemo. Ukristo haiko maneno, ni maisha. Ulikuwa ni maisha. Umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Jamani, huo ni msemo wa kukata. Unasikia huko eh? Biblia inasema ni msemo wa kukata mkali. Umewajaribu wale wajiitao mitume. Je, hilo silo jambo la ujasiri? Watu wana haki gani ya kuwajaribu wale wajiitao mitume? Nasikia nabii anavyouliza swali eh? Kwa sababu ndio maandiko ilisema eti umejaribu wale wajiitao mitume na kumbe sio, ni mitume wa uongo. Huo ujasiri waliupata wapi? Watu wana haki gani ya kuwajaribu wale wajiitao mitume? Na wanajaribu namna gani? Lo, napenda jambo hili hapa katika Wagalatia 1 sura ya 8. Wagalatia 1 aya 8. Lakini japokuwa sisi, si ndio tulisoma, au malaika wa mbinguni Atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Unasikia? Watu wanachukuaga hii laana ni aje kabisa. Kuhubiri injili tofauti na Branham alivyosema ni laana. Unasikia vizuri? Branham alisema tenga, tunakutenga na ushirika, unatoka. Ni nani? Ni panya kule, ni chini. Na laaniwe. Mitume ndio waliowaletea watu neno halisi la asili. Neno hilo halisi la asili halingeweza kubadilika hata nukta, hata kistari chake. Paulo alijua Mungu ndiye aliyekuwa amenena naye. Kwa hiyo akasema, hata kama mimi nikija na kujaribu kutoa ufunuo wa pili, kujaribu kufanya badiliko moja ndogo katika yale niliyotoa hapo kwanza, na nilaaniwe. Wasikie? Branham hata yeye mwenyewe tena hakuja aje aseme eti pale kwenye nisemaga eti kama mtu akishatengwa eti hakuna ushirika naye, munisikie tena, nataka niwaambie ufunuo mwingine. Tunaenda ufunuo juu ya ufunuo. Nataka kuambieni hivi, si mnaniamini kama nabii wenu? Hakuna shida, nyewe wote ni watoto wa Mungu. Paulo anasema aje? Na laaniwe tena huyo. Unasikia vizuri? Branham tena alaaniwe mara mbili. Ile ambayo ameandikwa kwenye kanda, full stop, hakuna ingine. Tunasikia vizuri? Hakuna uongozi mwingine utakuja nje ya kile nabii aliweka kwenye kanda na kwenye brochure. Hiyo inatutosha. Na Bwana bariki hao machache. Natuletea mafundisho ya bongo hapa. Mkaakana batengwa mkanisa, mnakaa nao mnafanya ushiriki eti frere, upendo frere, upendo ni neno. Neno inasema mtu akishatengwa hakuna ushirika. Mapepo yenu mwe. Manabii wa uongo, mitume wa uongo. Nasikia vizuri? Branham ndo anasema hapo, watu wa Efeso wasingevumilia zambi mkanisa na wasingekubali watu waovu kukaa miongoni mwao. Wakishajua ule dada ana buchawi ule, banambebelea. Tunasikia vizuri? Pana mzinzi iko naanguka anguka, pastor kuanguka anguka ndo namwacha acha pale frère. Frère, il faut pardonner frère. Branham alisema akianguka mumfukuze. Huko niko na zingine. Unasikia niko na haya zingine. Huko pastor umoya, kijana umoya alienda kujiunga na bana ba pastor bazinzi na yeye akaanza anguka na banamuke. Branham ndo anasema. Alijiunga na wahubiri bazinzi na yeye akawa mzinzi. Fikeni miza, tusimame.